Zaidi ya habari.
Mkurugenzi wa Shirika la Haki za Binadamu Bi Anna Henga ametoa hotuba muhimu kuhusu changamoto za umeme hapa nchini. Katika hotuba yake, Bi Henga ameelezea kwa kina jinsi ambavyo tatizo la ukosefu wa umeme linavyoathiri maisha ya wananchi.
Sheria na Haki za Binadamu kimefuatilia na kufanya tathmini kuhusu hali ya kukatika kwa umeme na athari zake kwenye haki za binadamu, hususan athari zake za kiuchumi. Itakumbukwa kuwa tangu mwaka 2022 kumekuwa na changamoto ya kukatika kwa umeme bila taarifa kamili kutoka Shirika la Umeme Tanzania TANESCO hadi mwezi Septemba 2023 bila kuwepo taarifa pia kamili kwa watumiaji wa umeme nchini. Hali hii ilipelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufanya mabadiliko ya aliyekuwa mkurugenzi wa Shirika la Umeme Tanzania Bwana Maharage Chande na kumteua Bwana Gissima Nyamo-Hanga. Siku ya tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2023, Rais Samia alitoa muda wa miezi 6 kwa Shirika la Umeme nchini TANESCO kushughulikia uboreshaji wa mitambo ya umeme ili kumaliza kabisa tatizo hilo la kukatika kwa umeme, na agizo hilo alilitoa jijini Dar es Salaam mara baada ya kumwapisha mkurugenzi huyo mpya. Siku chache mara baada ya kuapishwa kwa mkurugenzi huyo, alitoa taarifa mbele ya waandishi wa habari akieleza sababu kubwa ya kukatika kwa umeme ni tatizo la upungufu wa uzalishaji wa kiwango cha megawati 400 unaotokana na ukame uliosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. LHRC inatoa tamko hili kwa kuikumbusha serikali kuwa tatizo la kukatika kwa umeme linaathiri haki mbalimbali za kikatiba, linaathiri haki mbalimbali za binadamu. Kwenye katiba ibara ya 23 na ibara ya 24 inabainisha haki ya kufanya kazi na kujipatia ajira. Ibara ya 14 haki ya uhai au haki ya kuishi na kupata afya bora. Ibara ya 18 haki ya kupokea na kupata taarifa. Hivyo pamoja na jitihada za serikali ya kutatua changamoto hizo, ni muhimu kuweka mikakati madhubuti ya kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa upungufu wa umeme. Tatizo la kukatika kwa umeme limekuwa ni swala linalojirudia sana, na ilihali kuna vyanzo, tuna utajiri wa vyanzo mbalimbali ikiwemo gesi asilia inayozalishwa Mtwara na Lindi na maeneo mbalimbali ikiwemo Songosongo, Mnazi Bay, Msimbati na Madina. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Maendeleo la Petroli Tanzania TPDC Bwana Musa Mohamed Makame alisema viwango vya uzalishaji wa gesi katika visima vitano vya Mnazi Bay, Msimbati umeongezeka ambapo zaidi ya asilimia 85 inayozalishwa katika vitalu hivyo huenda katika uzalishaji wa umeme nchini na kufanya mchango wa gesi asilia kuzalisha nishati hiyo kwenye gridi ya taifa asilimia 70. Taarifa hiyo aliitoa tarehe 28 Septemba mwaka 2023 mkoani Mtwara. Ndugu wanahabari, ni wazi kwamba Tanzania ina utajiri kama huo, lakini pamoja na utajiri huo bado swala la umeme kukatika limeendelea kurudia na hatujapata ufumbuzi wa kudumu. Lakini pamoja na changamoto zote hizo, kibaya ni kwamba hakuna mtu anayewajibika na ukosefu wa umeme. Wakati serikali ilishatoa ahadi ya kuhakikisha umeme unapatikana Machi 2024, Bunge limeshindwa kusimamia kuhakikisha ahadi hii ya serikali inatekelezwa. Kinyume chake, tumeona hivi karibuni bunge likiongezea muda serikali hadi Juni 2024. Maana yake bado tuna miezi zaidi ya mitatu ya kupambana na hali mbaya ya kukosekana kwa umeme. Lakini kuna athari kwenye huduma za afya. Kwenye huduma za afya huwa inategemea matumizi ya umeme. Sekta ya afya hutegemea matumizi ya umeme ili kutoa huduma kwa wagonjwa katika vituo vya afya. Kukosekana kwa umeme kunaweza kusababisha kusitishwa au kupunguzwa kwa huduma za matibabu. Sasa kuna watoto ambao wanazaliwa kabla ya muda, kwa mfano wale njiti, wanatakiwa kukaa katika uangalizi maalum kwenye mitambo inayotumia umeme. Unaweza kusema kuna generator, lakini changamoto inaweza kutokea kama hivi sasa hivi umeme umekatika, imechukua dakika 5 sisi kuwasha generator yetu, na hiyo ni automatic. Lakini imeshindwa kuwa automatic labda kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ikitokea swala kama hilo, maana yake tunapoteza uhai wa watoto wetu.
Amesema kuwa umeme ni haki ya msingi ya binadamu na hivyo basi serikali ina jukumu la kuhakikisha kuwa kila mwananchi anapata huduma hii muhimu kwa maendeleo ya taifa letu.
Serikali ichukue hatua za haraka kuhakikisha umeme wa uhakika unapatikana ndani ya muda mfupi.
Hii ilitawezekana kwani tumeshuhudia miaka zaidi ya 6 nchi ilikuwa na umeme, sio hakika 100%, lakini angalau ilikuwa sio umeme wenye mgao wa namna hii. Kwa hiyo inawezekana. Lakini pia shirika la umeme la Tanzania TANESCO ipange ratiba ya matengenezo ya mitambo ya kuzalisha umeme na kuitengeneza kwa kuzingatia sayansi na mabadiliko ya tabia nchi. Mathalan, siku ya tarehe 23 Novemba mwaka 2022 TANESCO ilitoa taarifa kuwa kwa umma juu ya hali ya upungufu wa umeme na mpango wa kukabiliana nao. Katika taarifa hiyo, TANESCO ilisema inapitia kipindi kigumu cha upungufu wa umeme kwa sababu ya ukame na matengenezo ya mitambo. Sasa ina maana kuna ukame na matengenezo ya mitambo. Ukame umeisha, mitambo haitengenezwi. Kwa hiyo inatakiwa mitambo basi itengenezwe na ipewe kipaumbele. La tatu, shirika la umeme Tanzania litoe taarifa zisizokuwa na mkanganyiko kwa umma. Maanake tulijua mvua ikinyesha mambo itakuwa mazuri. Baadaye mvua imenyesha mambo sio mazuri. Kwa hiyo mpaka watu wanakuwa na joke mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu taarifa inayotolewa ya sababu halisi ya katika umeme inakuwa inakanganyika.
Amesisitiza umuhimu wa kila mmoja wetu kuchukua hatua katika kuhakikisha kuwa sauti zetu zinasikika na serikali inachukua hatua madhubuti.